You have God.
Bwana mwenyewe anasema atakuwa pamoja na wewe, lakini ni uwe na ujasiri bila kuwa na hofu yoyote, maana hofu si ya Mungu, hofu ni ya shetani.
Lord says that He will be with you. And you should have kind of without any fear. Because fear does not belong to It belongs to Satan.
Na kwa sababu wewe ulipewa roho wa Mungu, roho ya kufanywa mwana, ni uwe na ujasiri katika Mungu, maana katika ujasiri wako hapo ndio utafanikiwa kwa maisha yako.
And because you are given the Spirit of God, a kind of being a son, you must have that kind of God. For being in that kind of you will succeed in your life.
Katika ujasiri wako utaondoa ule uoga, ule ujasiri wa Mungu utaondoa ile hofu, ule ujasiri wa Mungu utaondoa kule kutokuamini.
In that kind of courage, you are putting away the fear. And you are having the kind of, you are putting away that fear. The kind of God will take away the unbelief.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Usiogope.
Don't fear.
Sababu gani?
Why?
Ulipewa roho wa Mungu, roho wa wana.
You are given a spirit of God.
Haleluya! Na kama wewe ni mwana, ni mrithi.
Praise the name of the Lord. And if you are son,